Haya, karibuni tena wandugu wasikilizaji katika Swahili Grands Lacs Médias. Hii ni media ambayo inawaongelesha kuhusu mambo yanayopatikana zaidi sana kwenye bara la Afrika na nchi ambazo Kiswahili ni lugha, pia na actuality za ulimwengu. Kipindi hichi kinaongea kuhusu Mohamed Ali. Mohamed Ali ambaye ni mtu ambaye aliishi hapo Amerika. Alizaliwa kwenye city ya Louisville na alituacha tariki 3 kwenda tariki 4 za mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2016. Basi Mohamed Ali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepewa kipaji na aliwahi kuganye je crois trois fois coupe mondiale ya boxe, na kwa kweli hakujawahi kuwa mtu ambaye anakamata nafasi yake kwa ukubwa ambaye aliwahi kuonyesha na kupata. Sur ce, évidemment tunaweza kujiuliza comment kariere yake iliendeka. Ni mtu ambaye ukiangalia cha kwanza aliwahi kupata bahati ya kuwa mtu ambaye alibarikiwa kabisa. Alikuwa anajidai kuwa kama yeye non seulement il était élégant, mais tena alikuwa na tonus na tena alikuwa na caractère moja ambayo ilikuwa inamsaidia sana ili aweze kuwin na kufunga wenzake na kuwapatia woga. Sasa ukiangalia katika circle hii, watu weusi wamewahi kupotea sana. Tunaweza angalia sio Lumumba, ni nani wa South Africa ambaye ni Mandela aliwahi kufa kwenye circle hii, yeye naye ametoweka. Kweli kuna wengine ambao pia wangali bado wanaishi, lakini kabisa tunaanza kupoteza mmoja mmoja ambaye ni mtu mweusi ambaye aliwahi kuwa na hiyo bahati ya kuwa mkubwa kati ya wakubwa. Pia nakumbuka Houston Britney, nakumbuka pia Michael Jackson, nakumbuka na wengine actor ambao ni watu wakubwa wakubwa ambao waliwahi kufa huko USA. Mjini Tanzania pia tunakumbuka ndugu Kanumba na wengineo, tunakumbuka Papa Wemba, tunakumbuka na wengine zaidi tu ambao walikuwa wanakufa na wenyewe walikuwa maicon, maambassadeur za watu weusi katika ulimwengu. Kwa maelezo zaidi muwahi kabisa kutufata juu ya kuongea na kuonyesha zaidi ni alikuwa nani Mohamed Ali katika kipindi kitakachofuatia na makolabo zetu ambao kipindi kingine tutakuwa pamoja. Haya basi, msisahau tena kushare, msisahau kupartager na kulike page yetu hii ya Swahili Grands Lacs Médias, ambayo tuko hapa juu ya kuongea mambo yanayopitika, mambo ambayo yanapitikana katika ulimwengu, na tunaongelea katika lugha ambayo tunajua, na kila yeyote yule basi asikie na awe anatufata katika page hii ya Grands Lacs Médias ambayo ni page ya Facebook au kwenye YouTube Grands Lacs Médias Swahili, Swahili Grands Lacs Médias. Asante sana.